I'm sleepy because I didn't sleep. I didn't sleep at night. No.
Akioye alikuwa night shift. Hata mi nakuhurumia, although najua utalala. Unajua ile
Naenda kulala wewe
Lakini chai
curiosity.
koma JB.
ni tamu, hata mimi sitalala leo.
Najua utalala, hata mimi siwezi lala kukiwa na chai kama hii we. Ati mtu ako kwenu ana
JB nieke space leo. Nakuja kucheka huko.
Kuja leo ni kuchualo the whole night.
Nakuja
Unatoka majuu kuja kulalia simenti baridi Afrika. We, sio si ni aibu.
Imagine.
Alitaka mwenyewe.
Tena ako na hii narrative yenye anashinda all the time akisema I live in the UK, I live in the UK. Oh, I'm the future women rep. Oh my God. Ama anakuwaga na shida. Wewe ama beste zako Diana wanakuwaga aje?
Diana.
Unajua Diana alikuwaga nani?
I'm so glad today.
Lady J alikuwaga best friend wa Diana.
No, Jacqueline alifikiria anaweza kufika kwa boma yetu. Like I don't know why Jacqueline thought she could reach my home. Unajua? I don't know why she thought that.
Yeah, exactly.
Ati
She said she owns Ndhiwa Police.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
akisema ati alikuwa anakuja tu kuona Ratanga.
She just to see Ratanga when she's on a live recording saying that she wants to come and see your home.
Yes. Tucheze, tulete yote. Babe, tulete recording yote.
Babe, unajua vizuri kama ni nini. Hii kitu sasa inakuwa handled vizuri with the police. I'm very very proud of my people. Unajua nawaambianga sisi watu wa kwetu, sisi ni watu tumesoma, tumestaarabu, hatupendi kelele, hatutaki kelele. Watu wamekuwa wakingoja Jacqueline sana huko kwetu, so it's okay. Personally, I'm very sleepy right now. I'm going to let the police handle Jacqueline and whatever comes out of it, tutakuwa tunafuatilia vizuri. And I'm going to be following the rule of law and I'm going to leave no stone unturned. It's very important that I continue following the rule of law.
Shinya Uyoma, this is the time for you to bring those evidence zenye ulikuwa unasema.
Yes, so I'm gonna request Shinya Uyoma. Shinya Uyoma is anybody who feels they have any evidence, and all those people who are mentioning on this platform and they are in Kenya that Roy alikuwa amebakwa, this is the time for you to show up at the police station.
Get your evidences ready.
You have that opportunity.
Oh, yes.
I think that I've been allowing people on this platform to play a lot with my name because they think they can walk over me. I believe it's not going to continue that way. So the rule of law is that if you're arrested, you will record statements. And for this, because it's mostly a cybercrime, we have to involve the CID. And because Kobama Police Station is a small police station, she has to be transferred to Ndhiwa as it is required. So that is how it's supposed to be. So akifika Ndhiwa, akishamaliza, asijui mahali mtoto wake yuko, akishafika Ndhiwa,
Na mtoto wake sahii ako wapi? Kora analala wapi leo? Aliacha Kora kwa msitu akaanza kutafuta nini clout ya TikTok.
yeah, so sijui pali mtoto yuko, yeah, so hivyo, yeah.
Yayo ataendea Coral akae na yeye.
So that is how it's going to be.
ODCIO atamwendea.
For now guys, mimi niko na usingizi, sinataka kulala, unajua sina kazi.
Bana, congrats, ninalo nalo sasa.
Na,
Ndio heshima idumu.
Diana, enda ulale kabisa.
Ndio
yeah, I
Enda ulale
upumzike.
want to sleep.
na hata simu wasikupigie kukusumbua tu uachilie mtu.
No.
Lala.
I don't, sahi sipigiwi simu. Mimi kesi ya Jacqueline is being handled with my lawyers. I don't need to call. So once they, yeah.
Diana, you are not going to work, so there's no need for you to sleep. Wacha tukunywe chai.
No, I'm sleepy because I didn't sleep. I didn't sleep at night. No.
Akioye alikuwa night shift. Hata mi nakuhurumia, although najua utalala. Unajua ile
Lakini
Naenda kulala
curiosity.
chai ni tamu, hata mimi sitalala leo.
wewe koma JB.
Najua utalala, hata mimi siwezi lala kukiwa na chai kama hii we. Ati mtu ako kwenu ana
JB nieke space leo. Nakuja kucheka huko.
Kuja
Nakuja
Unatoka majuu unatoka majuu kuja kulalia simenti baridi Afrika.
leo ni kuchualo the whole night.
We, sio si ni aibu.
Imagine.
Alitaka mwenyewe.
Tena ako na hii narrative yenye anashinda all the time akisema, "I live in the UK, I live in the UK, oh, I'm the future women rep." Oh my God. Ama anakuwaga na shida wewe, ama beste zako Diana wanakuwaga aje?
Diana.
Unajua Diana alikuwaga nani?
I'm so glad today.
Lady J alikuwaga best friend wa Diana.
So Jacqueline alifikiria anaweza kufika kwa boma yetu. Like I don't know why Jacqueline thought she could reach my home. Unajua? I don't know why she thought that.
Yeah, exactly.
Ati
She said she owns Ndhiwa police station. Achi. She said she owns Ndhiwa
ana own
Yani kwanza
police station.
Ndiwa
Na
hizo clips ndio
police.
akapigia OCS na OCS alikata simu.
nani TD
Ati alipigia nani?
utacheza clips baadaye ndiye akilala.
OCS, oh, sijui anajaribu kuexplain, oh, this guy wants to kill a lot of people in TikTok. Huyo OCS akakata simu.
Oh, huyu OCS, huyu mwenye huyu OCS rafiki
Yeah.
Na unajua nani alipea nani pesa aende huko?
yangu kabisa huyu.
Sonkei.
Nani?
Sonkei ndo alimlipa na
Sonkei naye ni fyetu mwingine.
Diana,
Sonkei akasema yeye ndo amelipa Peter Kioi atengeneze hizo wimbo ati 65K.
point of correction, Poxy. Point of correction. Sonke alipromise kutuma pesa but mpaka saizi Sonke hajatuma.
Hizo video ya hiyo video, hizo mavideo zenye ziko kwa YouTube, endeni muangalie those YouTube accounts tano zimekuwa removed by YouTube.
Uongo.
Yes, because I reported them.
Yeah.
Those videos are bullying and it's not allowed on YouTube.
We are on them.
Like hizo nini hizo accounts good.
So the whole accounts have gone. Yeah, the accounts are YouTube. And yeah, the moment I report and I verify my identity, the accounts are gone.
Exactly. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Fire Warrior, you are right.
YouTube is quick. YouTube ni quick. Wenye wali upload kwa YouTube accounts zao tano zimeenda. I'll check the other accounts.
Diana, Diana, look, you know Lady Jacqueline alikuwa kwa live, alikuwa anachangisha pesa ya rangi. Mboka haikuivana, akaamua, oh, my scapegoat is now Diana Ross. Since she is in Ndhiwa, akafikiria kwenyu anaweza fika hivi hivi na afanye upumbavu. Ndio hiyo mtu amesema mwana kulitafuta, mwana kulipata. Twende nalo.
Yeah, so wacha ni deal na za YouTube. Nikimaliza YouTube nitakuja kwa TikTok. Anybody that has uploaded that video kwa TikTok, hiyo account, I can assure you.
Diana, may I bring to your attention because I also run a YouTube account which I wanted some time back for it to grow, alafu nianze kupata zile gold plate. So I know who is in charge of the YouTube in Kenya. I'm sending you the number kwa WhatsApp. You talk directly about those videos.
No, you don't worry about YouTube.
Zitakuwa
YouTube is fine. If I report here in the US, it usually acts within minutes. It's been acting. Don't worry. YouTube is perfect. It's already brought down 5 accounts. So TikTok ndio the next place we are going. Anybody that has uploaded, hata kama we ni blogger, I can assure you. So you put it on YouTube, the whole account. The uzuri wa YouTube hawatoi to the video, wanatoa the whole account because it's bullying na tena unaweka mpaka mapicha za watu. So that's how it works. Anyway, mimi I don't need to shout on TikTok or scream. No, I don't need to do that. So right now mi nataka nilale, na ndio maana nawarudilia tena. This goes out to any mkundu ya nyani mwenye ako hapa US anafikiria anaweza kuja kwa mlango yangu. Try me na utaona ukienda na sanduku kwenu. Mimi sitacheza na nyinyi tena. Mnaanza kunizoea hii TikTok, mnafikiria mi ni a walk over. So kama mnajiamini, wacheni kupiga kelele, fanyeni vile Jacqueline amefanya. Make good your threat. Make that appearance. And you know, she did this thing because a lot of you wamekuwa mkinitusi na mna get away with it. Akajua leo anaenda ku make content, afanye kila kitu. Na nimesema
By the all this was content.
I'm investing, let me tell you guys, I am investing my time and my money, and I also want the rule of law to be followed.
Content ya kumfanya trend na do.
Ninaenda polepole vizuri vile inatakikana mpaka tutafika mwisho inavyohitajika. Akikamatwa atapelekwa hivyo, apewe hiyo cash bail kama iko, Akitoka huko atafika kotini, basi tuna hand over kwa DCI and we move to Homa Bay so that she can now produce evidence ya mimi kubaka Roy na hao watu wenye wamesema nataka kuwaua, nataka aondoe hiyo. Kila kitu itakuwa, tutaenda polepole kwa ustaarabu, polepole, hatuna shida. We'll just go slowly, sina haraka. And I want to make this clear. I'm never opening a live to address Jacqueline. Neither am I going to respond to any of her trolls. Whoever wants to start celebrating at oh, nilisema hii, no, I'm not gonna do that. This time I am not fighting anybody online. Because I've chosen the rule of law, that is where I will go. Hata akikuja ajichoche, akikuja ajitusi, akikuja kusema nini, not Diana Rose. She made this decision herself. Alikuja kwangu peke yake. I did not chokoza Jacqueline. Sawa. Sawa. Hebu mnipatieni chai ingine.
In short ni tuseme amejipeleka kwa kichinjio, guys. Unajua Lady J has a case to answer.
Tupatieni chai ingine.
She has made very dangerous
Ameenda kwa JB.
Nilikuwa nataka Diana Rose upigie OCS umwambie ingewezekana afungiwe kwa seli ya wanaume kwa sababu ni Semenya anaweza shikashika wafungwa hapo wapate
accusations.
Ah, hapana.
wa
Ah, ah.
She has made very, very serious allegations
ama afungwe mdomo na super glue
that
Oh, I forgot to tell you guys.
asilambelambe.
she needs to produce evidence.
She must. Lazima ataproduce.
Yeah.
I have another announcement. On Wednesday, I have a very big announcement about a person that lives here in the US. I am so excited about everything that is happening on Wednesday.
I know.
I am coming with one of the biggest announcements on TikTok.
Hey.
I am so happy.
Oh, yes.
I am so happy.
Oh, yes. As students, we
Finally, you've said it by
I live in the
know.
yourself.
land of the law.
Oh, yes.
I am so happy, so happy that I live in the land where the law, the rule of law works.
Yes.
The rule of law works in America. This is a country where you don't wake up and say some things about someone. This is a country where you have to be careful the videos you create about someone because they can be turned into attempted murder. This is a country where you don't play with people and put their videos online. This is America. So I am so happy. I just want to relax, guys. I've been having, by the way, I didn't tell you guys. I know most of you already, a few people who care for me know. I'm having a bit of a difficult pregnancy, and that's normal because I'm older, everything that's going on. So I will be taking more and more rest. Like I said, I'm going to be reducing my presence online, and that is it. So, si mimi nianze kulala ama kuna chai ingine nitamute hapa nitoe kamera alafu muendelee na chai.
Yeah, before you go,
I just need to make some phone calls and then that's it. Sawa.
Before you go, D, I also wanted you to maybe it did not come to your attention. Sonkei, who is in the USA, is admitting live that she paid for the bullying. Please, can we do something about
I don't care about Sonke. She's trash. Sonke is trash. I don't. Why would I be following someone who is not even going to be able to raise 5,000 US dollars for bail? Come on, no. I don't have time for that. She's just bullshit. I don't have time for. I don't have time for chokoras in America. So, wacha nitoe kamera. Otherwise, JB, nakupenda. Umesikia? And I want to tell you, listen, ebu unmute nikwambie. Sijui nizungumze kwa Kiswahili.
Oh, I said I love you too.
Wacha nikwambie JB. Hata mimi Diana Rose huwa nakusengenya. Hata mimi huwa nakusengenya. Mimi nakusengenya na kila mtu, na wewe pia unanisengenya. Wacha nikwambie, tukikuja kwa kwetu tunasengenyana tu, tutacheka na tumalize hapo and we move. Si ndio? Mimi huwa nakusengenya ati kichwa yako ni kubwa.
Bora ni stori za ukweli.
Yes. That is it. Mi kusengenya ati kichwa yako ni kubwa.
Bora ni stori za ukweli.
Ehe, that is it. Because at the end of the day, listen, what is the beauty of friendship if you don't talk about each other? Hey. Hmm? Hey, hello.
Lakini si unajua kuwakomesha, Diana.
Yeah, wewe kode.
Dongo wacho ni koro nyaka obed transferred to Ndhiwa.
Eh? Si unajua kuwakomesha.
Nikech Koba maonge cell.
Mtaanalyze hiyo pia.
Koto iting'e nodwariga.
But anything that is happening on TikTok, I'm not going to comment on it. From now. Ain't going to comment on it. Kunyweni chai. Siendi kucomment on anything. Mpo, naona comment section.
Guys,
Nimesema hivi, siendi kucomment on anything. This time I'm a coward.
TikTok drama,
I've chosen to be stupid.
Yes.
TikTok drama nilikuwa naomba uniweke big screen kidogo ni address the nation. Guys,
Wacha nifunge nisiangushwe.
mimi kama jaji wenyu mkuu nimekasirishwa sana na nimesikitika na prosecutor wangu kushikwa na kutiwa korokoroni kama jambazi. Nilikuwa naomba tu OCS wa Ndhiwa kama wanaweza mfunga sellotape kwa kinembe ama kwa mdomo, because ninahofia pia prosecutor wangu anaweza lambalamba wale wafungwa wako hapo ndani kuma. Please, tafadhali tu nimeomba kwa roho mkunjufu kama jaji mkuu wa TikTok, naomba please kama wanaweza nifungia mdomo wake.
Nimechoka na wewe judge. Guy, amukusikia Lady Jacqueline alipoulizwa kwa hiyo video yenye Diana alikuwa anaonyesha hapo, aliulizwa ulikuwa umekuja kufanya nini huku? Akasema nilikuwa tu nimekuja kutembea tembea na kuona area.
Nani, niko na nini? Kuna kitu inatakikana hapa. Poleni. Nani? TD, TikTok drama.
Yes. Yes.
Do you have recordings? Did you record Jacqueline's live?
Yes, Poxy ametumia nani?
And push us
Na ni Diana
No,
Poxy, can you
ya
hiyo ni kidogo.
please send me the recording.
Cheki Poxy amerecord the entire.
Send me the recording, please.
Ya Poxy yenye umenitumia si
to
Nimetumia Abigail ya.
yenye Lady Jack kushikwa. Poxy ni ya
Ebu hapana, tuma ile part yenye alikuwa anasema ati amekuja anataka kufika kwa boma ya kina Diana kwa sababu Diana anaua watu TikTok, anataka kuua watu TikTok.
Yeah.
Tuma ile first part, hiyo ndo
Yeah, that's the one I
Ngoja kidogo
tunataka.
want. I want that one.
Nimemtumia yote.
Poxy. Hiyo inaanza mahali alikuwa kweli, mahali ilianzia kweli, sio ni kama anataka kushikwa.
Nataka hiyo.
Hiyo yenye umenitumia.
Ankushe, bu tafuta recording ututumie.
Inaanzia mpaka vile alipanda pikipiki akienda.
Hello?
Oh, sawa sawa, hiyo iko sawa.
Oh, acha nitumie Diana. Ni sawa, acha nimtumie.
Tuma ile first part, edit umtumie yenye anataka. Abi.
Aya, ngoja kidogo. Yaani huyu judge aonangi Diana venye umpea stop opa. Kaswende family, we are past that hapa.
Huyo ni nani huyo akule mute? Wacha nimtafute leo, niko kwa mood.
Guys, si mtu mmoja wa Lady Jacqueline ajitolea ampelekee carrot. Ajisort leo usiku mzima.
Didana, nimekutumia hiyo recording.
Nijikute nikimpea carrot. Afadhali nimpatie hata nini?
Haya, kuna zingine
Fork jembe imrarue huko chini kabisa.
Na I hope amebeba handkerchief za kutosha.
Abigail.
Yes.
Juu kusweat makamasi hiyo.
Abigail. TikTok trends. Enda TikTok trends iko kuanzia mwanzo kabisa.
Sweat mapua.
Sawa, acha nichukue huko. Alafu nani guys, msiongee hizo ma story kama huyu mama amepelekwa ndani. Wacheni waambie msipige hiyo story. Mtaharibu kesi.
That's true, lakini sasa tutafurahia aje?
Mkuje kotini yangu nifanye koti ya TikTok.
Ongeeni msiongelee hiyo.
Prosecutor ameshikwa, nataka kufanya kesi hapa.
Ni sawa Abigail, nitakupigia simu nicheke kwa sababu hii lazima tu nipige udaku smart nicheke nifurahie.
Sawa, sawa, but msidiscuss tena please.
Okay, noted.
Watapata kile kitu watume huko ya.
Noted, madam. What?
Na ni wasafi wasafi.
Yeah. Hey, bwana.
Ameshapigwa kofi ama bado?
Nakwambia nilifall in love immediately.
Alafu huyo jamaa akuna miguu smart ya open shoes. Kai.
Ameshapigwa kofi ama bado?
Ama si umbaie umtumie basi rings, tumechoka.
Hata tumesahau, si tunaangalia mwanaume, tumesahau. Hatujaona. Woi, Ati iPhone ya 300K. Muone venye anakaa. Shinya Uyoma, toka penye huko ukuja haraka haraka. Otek. I have 20 minutes to go nikuwe free.
Kwani wewe hukusikia simu? Hukusikia simu?
Oh, nilisikia simu ya Hani, hata nilichukua screenshot ya namba.
Nataka kuanzia mwanzo so that people can understand. Thank you, Sami.
Smart girl, thank you. Na mjueni mpaka Monday. Mjueni mpaka Monday.
Mpaka Monday.
Na hiyo nywele ni mbaya. Unajua wanamwangalia wanashangaa inakaa kunuka.
Angalieni hapo hapo hapo.
Guys, mnajua mimi nishaikuwa na nywele na braids unuka. Kwanza zitaki ukae for more than 2 weeks nazo.
Huyu kwanza amekaa naye.
Tulia, tulia, tulia. Tunataka kuona huyo jamaa alikuwa anajiseti smart.
Unmute.
Ngoja. Ina muone macho zake.
Mmeona? Mmeona?
Rudisha nyuma kidogo,
Hapana.
Mpaka simu itanini.
tunataka kusikiza sound. Rudisha nyuma kidogo tusikize na sound.
Yeah.
Alafu Poxi, hiyo recording iko wapi? Nifanye editing kwa laptop nipeleke slow motion.
Yeah. Yes. So yes, hi. Ukoje ofisa? Uko sawa? Asante sana. Sasa kuna ni mimi ndio nimepotea kidogo. Unajua niko huko juu.
Weka sauti Poxi, tunataka kusikia tukicheka.
Usiwahi sahau. Sasa huyu mwanamke amefanya maovu sana, ame hire goons, wakabaka ndugu yake. Amefanya maneno mengi sana.
Kwani yeye ni Roy?
Ame threaten kushika dadake, ame threaten kuchoma shule yangu na pia kuchoma nyumba yangu na kuniua. Ni mwanamke anaishi huko Amerika, anatumia goons hapa Kenya.
Alete evidence.
Sasa saizi ametuma kazini yake. Nilikuja hapa kufanya field work, kujua a lot more about her.
Thank you. Ujue anataka ashikwe awekwe ndani, watu wamchangie. Anatafuta pesa na jina ya Diana.
That is what I said. That is what I said exactly. That is what I said.
Poxi, Poxi, Diana amesema umpatie hiyo rekodi.
Nakuja leo ni saa 8 saa hizi nitakuja by kitu kama saa 10 nitakuwa hapo kwa station.
Poxi,
Haya, asante. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Bye bye.
Abigail atamtumia,
Bye bye.
tumia
Bye bye.
nimeshatumia ako
Abigail.
Mano OCS.
nayo already.
Okay, sawa.
Mano OCS. Ineno magi dog magi polise man wate. Au kanya wuok ma public place. Un gi soda? Emi soda. This is a public place. Natoka naenda wapi? Yeah. Jamani. Ah. Miauru soda. Huyu hauna ka. Afanta blackcurrant. Yeah. Yeah.
She's nervous.
Tafuta recordings. Yeah, wacha nitafute recordings. Amerudi, kazini yake amerudi. But nisha inform maofisa wa Ndhiwa wanamgoja huko. Anafika tu iko. Boom. The things that happened on Because the way that Diana misuses policemen is incredible. Yeah. Alikuwa anaenda kutoa maofisa kwa station because of whatever. Give me his recordings. Give him recordings. Nitampatia recordings.
They never went to report. So
Wale watu, hebu kidogo niongee. Wale watu wenye wanasema wanauliza kofi iko wapi?
Ongea.
Mnakumbuka akiongea akisema I have been assaulted. I have been assaulted.
Yes.
Yes, kuna time aliongea na polisi akasema amepigwa. Alipigwa.
Aliekelewa.
Na akadescribe huyo jamaa na akasema ako naye kwa video. Huyo jamaa ukimshika kama ni huyo mrefu, nafikiria ni dakika ngapi ndiye atoke ndani wewe? Dakika ngapi? Na tuko hapa.
JB, hawezi shika mtu, hawezi shika mtu kwa sababu ya kofi.
Tuko hapa.
JB, huwezi shika mtu kwa sababu ya kofi. Kama ni assault inachukuliwa P3 na sioni akishika P3. Juu P3 atashikaje na ana injury? Hiyo hakuna mahali anampeleka.
Na ndio nakuwa yes. Na hata huyo jamaa anaweza sema alimpush akajidefend. Nani ako kwa territory ya mwingine? Pale mahali yako si kwake.
Hajaalikwa, hajaenda na nia ya kuwa customer, ameenda na nia ya violence.
Anaweza sema alimpush.
Huyo aandikiwe disturbance, causing disturbance and trespassing.
Alimpush. Being a public, yes, public nuisance.
Amekuwa akibrag sana kwao ni kwa nini sijui nini magorofa ndio unapatana nao from the gate to the alafu Lady J anafika kwao ala hataki hiyo. Hataki hiyo. Inasumbua sana. On, yes. Yes. Yeah. Yeah, ameenda naye. Duncan nitie tich moro momaka ka Duncan. Ya nitie shughuli moko momaka, gimoro momaka mapek. Ya nitie shughuli moro momaka lakini adhi tudra kodi. Yeah. Guys, hello? Hello? Ngada ngada, ngada ngada, ngada ngada simu. Emergency kama tega, ngada ngada. Aya.
Kwa nini alienda huko kama yuko prepared na video yoyote?
An sawa? Oh, adhi e duka moro. Oh, sawa, wadhi e duka cha.
Hata imagine.
Adhi gi chupa u.
Alienda fua ati hebu nitumie video, nitumie video.
Nang'o? Ah, waginene.
Umesikia hata huyo mwenye alikuwa anapigia simu akamwambia enda kwa duka ingine, toka hapo.
Ah, gini na. Ah, to donge nyaka penji ni in ng'a yawa. An former future woman rep. Ginene, in this area. Ah, ok agoyi picha. Ah? And future woman rep. Just stay away, like, away, but you're too close. Ielewa, ninga Lady Jacqueline, piga ya. Piga ya, piga ya. Ah, natoka. No, please, let me drop you, let me drop you. This is Magango. Let me flip the camera. Ratanga ka biro go e campaign, chakre next year. Mapek. Ma TikTok. Ina mos jo TikTok. Wagine ne. Ne mos jo TikTok. Ah, malo, bedabda mos. Mos jo TikTok.
Malo.
Ah, ipalo simo nang'o? Ah, penji. Ipalo. Ah, eh. Ah, rita matin. Rita matin, rita matin.
Oh, ready? Okay.
Ah, adhi chulo mami. Miya dakika achiel. Miya dakika achiel nikech a record gini. Adhi e duka cha. Wadhi bet.
Diana, nimeona, Diana, nimeona,
Wachape ye kofi moja tu, kwa moja tu.
Mnaona Jacqueline vile anataka kulia huko ndani.
Eh, napigia polisi guys. Officer Koros.
nimeona Diana.
Acha.
Hebu niweke kwa big screen.
Eka big screen Diana, haraka haraka.
Haya.
Okay, so guys, I'm a person that believes in the rule of law and I believe in procedures being followed. So Jacqueline has been arrested. She is in a sub-county police. It's called Obama. That is my area sub-police, like a sub-branch, but they don't have a cell. So she has to be transferred. And I want this case to go as it should. So we need to involve the DCI in Homa Bay also, because she recorded statements and we want her to provide evidence that I wanted to kill her. It's very, very important. So we are waiting for my lawyers to reach. Two of my lawyers are traveling and they will be meeting her, but she is going to be transferred. She must be transferred to Ndhiwa. From there, it will be Homa Bay. It's important that we follow the rule of the law. I want Jacqueline to explain and provide evidence of all the things she has been saying about me on TikTok. It's very important for us to do that. So we are going to be following procedures as required by law. And right now, she is at Kobama. Her phone has been taken. She's writing statements and explaining why she went to. Hata ako hapa naweza kuwachezea just a bit of the recording, polisi wakimuuliza.
Nilikuja Ratanga saa 7. Saa 7, around saa 7 unusu.
Ukitoka wapi?
Nilitoka Ndhiwa tu.
So you came to do what?
No, I just came to see Ratanga. I'm being recorded by this man.
As you are being
Umesikia akisema ati alikuwa anakuja tu kuona Ratanga.
She just to see Ratanga when she's on a live recording saying that she wants to come and see your home.
Yes. Tucheze, tulete yote. Babe, tulete recording yote.
Babe, unajua vizuri kama ni nini, hii kitu sasa inakuwa handled vizuri with the police.
Watime huko ya.
Noted. Noted, madam.
Thank you. You know I'm a lawyer, so I know those things, baby.
Lakini mi naenda kuvaa nguo ya judge ni address the nation. Wewe usikuja kuniambia ati Cinderella just stop it. Kwani nakulanga kwenyu? Takataka wewe. That's my prosecutor in police custody. What are you saying? I must notify the nation.
Mute block. Mute block Cinderella. Yuko wapi? Wacha nimtafute.
Ni mmoja wetu wa akinichika. Karembo ni wewe.
Hapana, Cinderella, just stop it the way Checkers has said it. Hapo sitakutetea.
Ni Karembo nimeona amejoin kwa hii live. Nyinyi watu. Karembo amejoin hii live.
Wacha ni side na Checkers. Kitaniramba hapa mbele.
Kwani Karembo amekuja kufanya nini huku guys?
Siwezi kaziwa maisha, acha niende kwa live yangu.
Nashangaa Karembo. Hata wewe unaenda ndani wewe.
Hapana, judge, wacha hizo.
Na kupararia huko.
Hapa tuko nini like ani judge umedrop. Lakini afadhali nibaki na Checkers, sio kwa ubaya.
Mnakasirisha judge kwa nini nyinyi watu waki? Yaani mnachokozana wenyewe kwa wenyewe.
Achana na jaji, atarudi. Wacha nimtafute ni muinvite. Kwani ilikuwa serious?
Na kwa wanasema msikubali followers wako wablokiwe. O'Brien na kwanga ni wana kumute tu, kublock ndio mimi na blocking mwenyewe.
TD, ebu vuta Cinderella juu. Ache kukasirika. TD,
Mwacha atakuja tu.
Guy, sijui amekasirika nimechoose side ya Checkers.
Hayuko ni kama ameenda kufunga.
Them. Bibi kucha.
Especially nini pseudos. Ah.
Yeah, wacha waende huko, wacha wasiteseke na hizo masudo zao.
Hapo sasa.
Kama wajui kuzitumia, nijikute nikitusi mtu na pseudo kwa live yake.
Ah.
Ai. Hapo ni mahali unasikiza bana, sidhani pseudo yangu inakuwaga blocked anywhere. Ni mute please. Okay.
Aya, Ela nimekupea kazi. Wafinye.
Unaona
And also guys, listen.
Yeah.
Hi Nikiniel, guys, wacheni nisikizeni, nataka kuambia kitu. Allow for the due process of the law to take course, okay? Sawa?
Yeah.
Allow for the due process of the law to take course.
Kuchualo lazima. Lazima tutachualo. Wa usiingililie. Wewe ndio usiingililie, kila kitu imetendeka kwa kamera. Wewe usiingililie. Eh? Sisi lazima tutachualo. Ala.
Promise ako wapi leo JB?
Nimemwacha home na babake.
Oh.
Leo niko
Dana, inafaa siku moja tupige sherehe kwa hii live, kwa hii platform. Sio siku kila mtu kwa kamera, mangoma tu. Kule muziki, watu wapumzisha akili.
Nani Ela sio endelee kutuwekea music. Ulituonyesha tu kidogo na ukaacha.
Ati request cheza hiyo ya paparazi. He, wamwiteni paparazi.
Ya paparazzi hiyo.
Hapo hapo ndio tuko bado. Nini TD, unaona huku kwetu kuna law, huwezi kuja kwa wenyewe, unapigwa risasi ya mkundu. Hiyo ni law ya huku kwetu kabisa. Ati sijui bebane na makuku zako vifaranga zako unakuja kusumbua mtu kwake kwa territory. Hiyo ni kifo umejitakia direct.
Ebo. Guys, hebu nichezeni na hii live goal jamani. Hiyo roses.
na munitoe zero please.
Tutap tap tap tap.
Nakaa kama orphan, nakaa kama outsider.
Okay. Imagine, unaona venye ati JB ako tu manze.
I'm home bana. 100 coins hapo, nisimamie hapo.
Ah, uliko wapi asubuhi?
Ndio hiyo hapo sasa.
Thank you.
Imagine JB alikuwa na oh yeah, at least.
Nilikuwa nataka kuambia nimepotea lakini naaibika. We?
Umepotea wapi?
Ile kujifanya ni kama najua area.
Oh yeah.
Acha nitafute beri.
Anaenda kutoka hapo kama ameomoka. Hata anaweza taka pelekewe jacket, sweater, nini, leso, kikoi, alale ndani kesho. Kesho the team that won't have money today wakuwe na pesa kesho, then alale tena. The team that won't have money kesho wakuwe na money Sunday. Diana Rose is thinking that she's persecuting that lady. That lady is making money. Hiyo ni Way of making money. Amtesi. Juu ataenda aseme, "Guys, I never knew it was going to turn out like this." Na mtoto ako nyumbani peke yake, how do I go about? Mtu anamshurushia, chukua lipa bond, chukua lipa bond.
Ebu weka nini? Weka video. Niweke kwa big screen.
But they hawezi lala, they hawezi lala, they were
Okay. Ah, hata hajafungua kamera.
hata lala
Dhiwa hezi lala juu babako ndio yuko huko.
lala sana.
Whether she's making money or not, we are following the rule of law. That is what is simple. Takataka hii.
Walikuwa
Enda ukamtoe huko Ndhiwa kama unajiamini. Ala.
makosa, they were changari their target, walikuwa wanachangia target yao. Si mnakumbuka hata ile siku nani Evans akiwa cell, unasikia huyu ashamtumia, huyu amemtumia, huyu amemtumia, na bado anakataa, huyu amemtumia.
Kwani what is wrong with mtu kutumiwa pesa? What is the problem? Anataka mtu asitumiwe pesa. Mtu akishikwa, it's the rule of law. Mtu atolewe na cash bail. What's wrong with this woman? Kwani unataka asitumiwe pesa? Kama kuna watu wenye wanaweza kumtumia pesa, wanafaa kumtumia.
Unajua huyo mwanamke ndiwe uabudu pesa sana.
Guy, what kind of reasoning is this?
Like, what about her being in the cell?
Somebody is supposed to be helped when they need help.
Gosh, we don't care about the money.
Ukishikwa, we don't care.
My side, I don't
Okay? If she's going to spend money, let her spend money. That is what is required. Issue. Adieu. Ay, ay. What's a big deal? Wachange, kwani kuchanga ni shida? Hebu kuzoom kwingine. Ai. Ati mtu anasema mtu akichanga pesa ati aendi listen, people get arrested and they need to be released on cash bail. That happens all the time. So what's wrong if anaweza kuchanga apate atolewe? Ai, what's wrong with that? Achange. Kwani hiyo ndio kitu mtu anafungulia live ati content. Nani, asante kwa guys, thank you for the videos. These are very very necessary.
Umezipata?
Oh, umetumia mpaka recording. I like this. This is good.
Yako yanakushinda ni hodari tu kusema ya watu. Hizo ni sifa mbaya, jali utu wewe kuliko kitu. Utoishi na watu, roho yako chafu, safisha kutu. Aya, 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 kidudu mtu. Aya, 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 kidudu mtu. Unafitinisha wenza.
Kwani ela huku jua uko umewekea kidudu mtu. JB ameingia kwa simu.
Habari.
Ipi tena?
Kuna habari wewe?
Vipi?
Farasi mweupe na nduze.
Otwe.
Wanakuloga shoga yangu.
Ulijuaje kama leo sio mchana?
Wanakuloga wewe.
Ulijuaje kama
Jacqueline kidodo mtu.
mimi sasa hivi kwa kuwa ninapokuwa chakula subiri.
Haya. Ndio hivyo. Twende ukaone nakwambia.
Umechezea majivu huu moto utakuwakia. Upo.
Shoga.
Umbea unaona. Umbea hatutaki. Mpelekeni umbea. Aya, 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 kidudu mtu. Aya, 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 kidudu mtu. Unafitinisha wenzako, wewe hujali utu. Watakula mapema kidudu mtu, jiangalie. Watakula mapema kidudu mtu, jiangalie. Kidudu, kidudu gani usi
Sijui wimbo nitawachezea.
Eka ile hiyo ile ilikuwa umeweka. Ulikuja kwa uzuri tukakuombea.
Anawambia, yeah, so She's been arrested. She's being taken direct to Homa Bay. Punyi, OCS wangu ndio ameshafika. Ni arrestiwa wapi? Eh? OCS ameingia. Naarestiwa on what crime? Akidana wewe wanga delulu. Flo, thank you darling. In fact nataka kuwapatia update, nataka kuwapatia chai moto. Yeah, lakini hatujamaliza kufanya nini? We have not finished paying for rangi. Mimi siwezi fanya content tamu kama hii na hamnisaidii. Mtume hata universe basi nifanye content. Kesho tena tuko kwa kina Diana. Ah? Vishu, lots of love darling. Hmm? Kesho tena tuko kina Diana. Hmm? Nimesikia niko kwa jela, napelekwa Homa Bay. Ah.
Sawa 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 sawa. Endelea.
Oh, asante, asante officer. Asante. Hmm? Yani future woman rep. Punyi mpaka anasema future woman rep ako kwa jela. Punyi wewe uko delu. Yani shida yako wanga nini? Unajua nime record yeye akiwa anapeana. I've recorded her when she was talking to the officer because I was right next to the officer. Sasa kwa hapa namuongelesha nikamrecord yote. Hmm? Alafu nikamrecord saa zile sasa anapatia watu wake update. Aki huyo mwanamke ni mwenda. Huyo mwanamke ni mwendawazimu, I swear to God. Ha? Anapea watu wake press briefing. Hmm? So now we are going to go all the way to the DCI. Ah, tukishamtoa huku tunaenda naye kwa DCI. Niko na entire recording, ndio narudi na chai, ndio narudi. Kesho, tomorrow we are back in Ratanga. Hmm? Ala? Hmm? Ah, tomorrow we are back in Ratanga. Sasa ninalo nalo. No, nobody assaulted me.
Ungeacha tu tap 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 ndio watu wakuwe wengi.
Nobody assaulted me. Hi, Choco. Hello, my dear. Osiesa osebiro enokoka. Kore kodonjo, gi gari marabet. Alafu Choco, sasa nauliza Diana, what crime, like wewe umeambia watu wa TikTok nimeshikwa, what crime did I commit? That's why I'm telling you, Diana, we ni delulu so lulu. Guys, hebu mnifollow. Guys, hebu mnifollow ama ni drop hii live saizi. Ah ah. Hebu mnifollow or I drop the live. Nimfollow me by force. Huyo mwanamke ni delulu. Kapunye is delulu. You know, I was watching her. Sasa ile ana update watu wake. Akishakaa na huyo ofisa kwa simu sijui for how long.
Mbaya ndio
Ha? Yaani leo nime make sure amespend vizuri. Sijui amespend pesa ngapi. Haya. Ofisa, salama ofisa. Jambo sana. Ah, niko mzima? Yes. Ofisi ndio hiyo ofisa. Ona, wame report account tena. Wame report account guys. Yeah? Diana anajua jinsi ya kureport account yangu. Report live. Wacha ni end. Nini Choko, nirudi tena. Sawa, niweke 35 plus. Amesha figure out how to report my live so that it is restricted.
Okay, sawa.
You know.
Na kuna echo kenye unifanyie
Na kuna echo, kenye unifanyie
Yeah.
pale kwa settings uweke audience control.
pale kwa settings uweke audience control,
Audience control.
Alafu ukija
Utaniambia kwa WhatsApp.
alafu ukija tu hapa hivi
Sawa?
yeah.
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 So guys, niko na chai. Nina hey. Punyi, kesho tena
So wenye
So wenye walikuwa
tuko back in Ratanga.
wanasema wameshikwa wako wapi?
nasema wameshikwa wako wapi?
Aibu kwao.
Aibu kwao.
Future woman rep, unashika unampeleka wapi? Unashika future woman rep unapeleka wapi? But anyway, Choko, first of all, hatujalipa rangi bana. We cannot do all this content bila rangi. TikTok ilikuwa imeboeka. Unakumbuka vile TikTok was boring? Tukasema we want some
Aki kweli, unajua
Aki kweli, unajua
excitement.
ni vile kuna echo na sijui echo inatokezea wapi.
ni vile kuna echo na sijui echo inatokezea wapi.
Okay, just mute alafu niongee. Guys, mnakumbuka venye TikTok ilikuwa boring?
Okay.
Unajua nilikuja live, watu wakasema Lady J, TikTok bila violence hata ikaliki.
TikTok bila violence is so boring. Kasema oh, sawa sawa officer. Okay, guys, I'm gonna end the live. I'll be back soon. Okay? Yeah. Okay. Bye bye bye. Naingia na end.
Anyway, what do I know?
Hao pia wamechoka, si mnaona? Literally they believed in hiyo mambo ya arrest because Diana you know venye ye umove, labda aliongea na mtu huko, so she was much more comfortable, ako assured huyu atatransferiwa. Then tena Lady J anatoka. Have you seen how they are devastated? Hehe, umeona venye watu wamechoka. Sasa hii ni mchezo ya wamama wa TikTok, eh? So has safeguard your money, eh? Hata wa shed tears nini, you guys safeguard your pocket, so we are not buying into this. Hmm? Wacha Lady J ajue how to kudeal kama yuko Kenya, eh? Kama yuko ana kitu yoyote kwa mfuko. These people are using money. Unaona place utaona hapo utapata Lady J amepeana kitu kidogo, huko pia D alipeana kitu kidogo. So ni war of supremacy. Let them fight. Let them fight, but don't support. Let us just be neutral. Sisi yetu ni kuwasikiza, eh? Let us just be neutral.
Ati they are reporting live.
Pretty. Pretty.
Hi Carol.
Hapa ni war of supremacy, my friend. Pesa lazima ipitie every end. Eh? Lady Jacqueline will use that to her advantage right now basically. Venye amekuja hivyo, she knows ataonekana, she's powerful. There are people wale watasympathize na yeye na pesa zitatembea. Unaona? Aya, huko the other side they are devastated. It means au pia they'll have to go tena out of their way. Pesa tena. Hmm? Aya, tuende kwa yeah?
Joyce, oh, sawa, wacha tuende huko.
Hi Caro.
Ameanza kusema akaunti inaripotiwa, najua ameambiwa awache kuwa kwa simu.
Yeah, anawadanganya ati inaripotiwa. Who is reporting her nini? Her whatever, her life? Nobody.
Mimi nimeshangaa, I was like, aya, kwani ndiye amesema nini? So she's being transferred to another, to now the cell now. Sasa ndo anaelekea.
Yeah, because nini hakuna, because Obama hakuna cell. So if there is no cell, you cannot hold anybody, including their property and their phones. When she's transferred is when you can now keep those things in the place where kuna nini. Sawa.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa Lady Jacqueline aoni. Acha tu ninyamaze.
Ati amesema TikTok, ati TikTok ilikuwa imeboeka ndio akaamua kuunda chai. It's okay. Wacha ikue chai, no problem.
Thank you for that. I see Queen ako kwa gari guys, ndio maana asikiki fiti. There's nothing I think she can do about it at this point. Di bado kwa job.
Anisha toka, nimechoka. I have to go somewhere. I have to go somewhere.
Huyu si alikuwa analala time nilitoka job.
Hakuna do nimetumia hata moja.
I have to sleep, I have to go somewhere.
Not even one bob.
Huwa ana sleep na mdomo.
Amechanganyikiwa kama Roman Yusuf mwenye
Not even one shilling.
Aya,
ameingia.
Sorry.
Ana sleep na maneno.
umesikia hiyo mambo ya do?
Lady Jacqueline amepigwa nyingine.
Umesikia mambo ya do place natokelezea?
Sasa nani kati yangu na yeye nani ameumia? Si yeye ndio already ashapigwa makofi na akaibishwa sasa na kufika nyumbani. Sasa nani ameumia? Is it me or her? Anyway, me I don't even want to talk about Jacqueline. Go.
I know, right? To tap guys, tafadhali. Let's keep tapping. Hiyo ilikuwa ni cha hiyo ilikuwa yenye iko current.
Maiwe.
Esi hujafika guys, ni mbali. He, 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 na hata hujasimama hata kupumzika. We? Okay.
Una ndio simpa mwingine. Sasa kwani watu wakisafiri what is so unique?
Nao una get juu mi niko.
Je, kwa tunaongea kuhusu nini?
Hata omena Kenya ina.
Diva, so ukifika home tutafanya ile story ya Jux, lakini unaenda mahali. Anyway, when you're ready. When you're ready. 3 more hours. Guy. Kulikuwa na option, esi, kulikuwa na option ya kwenda na flight ama hiyo place tu ni road tu ama wewe tu ndio ulitaka hiyo ride, cause what? Ni kama kutoka Mombasa hadi Kisumu. Gosh.
Alikuwa na drive akielekea.
Anaenda kuvisit family.
Oh, nice. Guys, akisi nimechoka. Nataka kunini. And imagine I have an appointment I have to go to vile mnaniona hivi.
Kwani unaenda date ama nini? Hiyo nini yenye hiyo yenye inakuprevent kuenda?
Keka, you know, I have to have breakfast with someone special to me every Friday. So, and I'm this tired. Can you imagine?
Ah, lakini Diana unaeleweka. Hata juzi vile ulikuja live kupata na accountability, nilikuwa nakuangalia nasema guys, uchukue kiti.
Nimechoka. I'm getting tired by the day. Nimechoka.
Mwanza kanimagine, lakini kama una hit mpaka job shift mzima.
Nataka tu kuvaa.
Unless you don't really sleep. Oh, doze off katikati ya shift. Do you usually steal a nap?
Hey, that's not possible. Siwezi Cindy, achana nao.
Okay.
Yeah, fatigue could be it, Tamure.
Yeah.
Fatigue could be it.
Najua kuna watu mpaka sahi. By the way, did you hear Geoffrey's sentiment over this song that is trending, the bully song? I would really want to hear.
What did he say?
Sikia.
Geoffrey is a hater.
No, it's not.
Tucheze chupi kitenge wewe koma, mimi sina hiyo time. Tucheze chupi kitenge wewe koma, mimi sina hiyo time. Nasikia hiyo ni gani? Unavaa suruali? Hiyo ni challenge gani? Ni ya nini wanadansia? Oscar unajua anatusi wa Kenya. Mimi simpendi, nyinyi ndio mnampenda. I don't like that man in my life. Sio nanionanga mimi anisupport, mimi simsupport. So kwanza mimi ndio nilikuwa namsupport nikienda huko kama guest. So mimi simpendi. Unajua Diana hata akuwe ng'ombe ni ng'ombe yetu.
Alikuwa anakuwa, unakumbuka kijita Geoffrey's wife?
Mi wacha niwaambie. Nani Diana hata akue ng'ombe ni yetu, mtoto wetu, watu wetu tujiulie yetu. So wewe unaweza kubali mtoto wenu auliwe? Ah, no, hapa respect, si tukitusiana tutusiane. Yeah, hajawahi tusi wa Tanzania, ameweka mpaka na Watanzania. Hata kampuni tupeleke speed, but ni wetu bado. Okari.
Poka religion live. Geoffrey hakuwa in agreement of it, by the way. Yeah, I just found it somewhere and I was like, oh, hata nikisikiza pia mimi nilikuwa nimetense kidogo and I was like, what? You know Geoffrey can say anything. Like, shit, like angalia hiyo, I was thinking twice. I'm like, could it be something mean? You know, hapa TikTok naambanga tu zoom saa zingine and then you end up zooming something very, very mean. So, you know, he's wajua ule msemo mwenye anauma akipuliza nakwambia nakulike tu, lakini lile tu awe kwenda, but we ni wetu tu, but we kwenda, you know?
But unajua Geoffrey hata ukimsikiza all the time, he always stands for the truth. Hata na craziness yake yote.
Ukimsikiza all the time, he always stand with the truth.
Aki guys, wachaneni na hizo mastori, tafuteni kitu ingine tuongelelee. Not nice.
Alright, AC, nimekusikia. Leo unaongea ni kama uko kule kwa solar system. Wale walienda kule kwa sijui wapi, walikaa huko, wale wanakuanga na nywele zimekaa hivi zinaangalia chini. Hiyo story najua mnaijua. Wale walienda ni space ama walienda kufanya nini huko mbinguni? Kwa moon, NASA, whatever. Did they really come back?
Koma.
Hiyo kitu unajua mimi at some point nilianza kufeel ni kama hiyo kitu ni kama wako kwa studio, cause who lives upside down the whole day? Nywele ndo hizo zimeamka ni timtim zimekwama. How do they go to the loo? Alafu ati ni mwanamke na mwanaume wamekaa hapo wawili hivyo peke yao the entire time. Astronauts hiyo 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 nduta. Ai, na ni mwanamume na mwanamke na si ati ni relatives na wajuani na wamekaa hapo hizo. Oh, yeah. Guys, I know there is no gravity, but wewe unaweza survive kukaa upside down ama hiyo position the whole time? Haya, nikaanza kujiuliza sasa. Anyway, hiyo nikiongelelea sasa nita open another topic. There's a documentary about it. I'll check it out manze, cause what? Oh. Niangalilie tea nyingine different in the street. In the streets of Nairobi. Tamaya, naongea bila kuongea.
Na umepotea sana. Oscar Whiskey ulinikata off.
Ama Don King anasaidia mambo ya Lady J, acha tusikie kidogo.
Tunangoja pombe yako. Oscar Whiskey, hebu panda hapa juu. Tunangoja pombe yako wewe nani Roga.
Oh, okay. Nilikuwa nimeona Don King kwa live ya Lady J nikadhania maybe Don King has an update, but unfortunately not. Ah, there's nothing going on. Yes.
Lakini ni ukweli ameshikwa. Basi amesema saa hii ni chai anapeana. Aki Beauty bora unanichekelea. Si amesema saa hii tu ni chai anapeana ama?
Wanapatiana.
Si amesema saa hii tu. Alafu ndiye akasema ndio, akasema
Bado siaendelee kupatiana basi.
Diana, are you sure
Siaendelee na kuuliza, siaendelee kupatiana chai. Chai kipo.
ameshikwa kweli?
Ah ah, siapatiane chai kwani.
Wacha tungoje. Mimi siamini Lady Jacqueline. Siakomboka. Aki huyu mwanamke mimi simuamini. Huyu mwanamke akomboka. Ni end month guys.
So unaona hii ni mchezo.
Hii ni mboka, ni end month. Jitayarisheni mifuko jameni. Tayarisheni mifuko.
Sasa mboka mpaka ujieke in a place wewe unapigwa. Unajua sasa hiyo
Mimi yangu itoke kwa mfuko. Ngo, wacha acheze. Lady Jacqueline.
we mambo yako naijua.
Mboka. Mboka ya rangi.
Hapana, rangi amepata tu ilikuwa inapigwa leo. We Farilo nataka kuanza kustar up story nyingine na Gasheri hapa juu. Wanapiga rangi. Alisema mafundi wako wanapiga rangi.
Lakini si hata akishikwa, si atakuwa anafunza watu lesson juu hii tabia ya kufanya venye anataka ndio ati ni TikToker. Hiyo inafaa akome, si ndio? Si ndio guys? At least afunze watu lesson.
Atafanya nini?
Ama nyinyi mnaonaje?
Funza watu lesson aje Gasheri?
Si watu wasome na yeye.
Ah, we nawe.
Si mwenyewe alijipeleka, alikuwa anataka ashikwe.
Anafaa ashikwe, apigwe vizuri sana,
Atombo huko kwa ninio kwa ninio usiku.
Ah, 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 Gasheri. No, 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 don't say that. No, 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 no.
Hapana. Nyinyi mnamhurumia?
Hapana.
Hey.
Sasa unajua huwezi sema sasa ati ashikwe aende afanywe hivyo.
Hapana. Ah ah.
Hapana. Hiyo sasa hiyo si sheria.
Na yeye anafanyia watu hivyo. Kwani anafanyia watu aje?
Hakuna mali amefanyia mtu. Wewe umeona ameshika mtu akamfanya mapenzi kwa nguvu? We,
Okay, sawa, asifanyiwe hivyo, pole. Lakini si yeye ndiye amejipeleka huko. Kama ni hivyo, si yeye ndiye amejipeleka.
I get amejipeleka Gasheri, lakini huwezi sema ati afike huko afanywe hivyo. Hiyo sasa si sheria, hiyo ni kitu nyingine.
Okay. Sawa. Ni ulimi imeteleza. He, nimenyamaza. Ui, nichacharawa tena. Nichacharawa tena kai.
Unatafuta chai Gasheri, utapata chai. Unatafuta chai.
Ngai tena ui, hapana, hapana, sitafuti chai. Ui Ngai, Mungu anisamee. Ui, munisamee tafadhali.
Utafuta.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.